Ni wazi kwamba kwa sasa inaonekana ni ngumu sana kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kutetea uchampioni wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara, na pengine hicho ndicho ambacho kimemfanya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo Dewji kuingia katika mtandao wa kijamii wa Twitter na kuandika kwamba tunasafisha kila sehemu ambayo inahitaji kuwekwa sawa ili turudi kwenye ubora wetu. Unajiuliza kwamba Simba wanahitaji kuanzia wapi kusafisha ili waweze kurejea katika ubora wao ambao wamekuwepo kwa miaka 4 iliyopita. Basi hilo ni swali ambalo nalielekeza kwa mchambuzi bora kabisa wa soka nchini Tanzania, Geofrey Mwamnyanyi. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Mwamnyanyi, habari za wakati huu?
Namshukuru Mungu, silalamiki kabisa kabisa.
Lalamiki kabisa. Bana, tweet ya Mohamed Dewji bila shaka utakuwa umeiona. Anasema bila shaka wanapaswa kusafisha. Kwa Simba unavyoitazama, unadhani wanapaswa kuanzia kusafisha eneo gani ili warejee kwenye ubora?
Kwani kuna mahali pamechafuka?
Bila shaka ndio tafsiri na ndio maana amesema wanapaswa kuanza kusafisha.
No, nafikiri ni lugha ya kuandika kufikisha ujumbe, lakini maana nafikiri alikuwa anayomaanisha mwekezaji wa klabu ya Simba, anamaanisha kufanya marekebisho ya kikosi, na marekebisho maana yake ni kwamba mahali ambapo wanadhani pamepungua nguvu, wanahitaji kupaongeza nguvu. Kwa hiyo kwa maana ya kusafisha inaweza kuwa na dhana pana. Watu wa sayansi ya lugha wanasema wenyewe ni implicature, yani unaweza kusafisha kwa maana not tata, yani ina maana zaidi ya moja kubwa. Neno hilo tu kusafisha inaweza kana inamaanisha kwamba wataondoa watu wengi. Neno kusafisha maana yake ni kwamba wanaongeza watu wengine kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa sababu nguvu imepungua. Kusafisha maana yake inawezekana kuna changamoto ya kuzoea kazi, sasa wanaongeza watu ambao wanakuja wenye determination mpya. Kwa hiyo neno kusafisha inaweza kuwa na upana sana, lakini kwa maana ya kikosi bila shaka watakuwa wanamaanisha kwamba wanaenda kuongeza nguvu kazi nyingine, na hapa bila shaka wanazungumzia habari ya usajili wa timu yao.
Na unadhani Simba inahitaji kufanya marekebisho, yani kuleta maingizo mapya, idadi kubwa ya wachezaji? Maanake watu walivyosikia safisha wanaamini itakuwa ni idadi kubwa kidogo ya wachezaji.
Yeah, unajua kuleta idadi kubwa au idadi ndogo inategemea unataka kuongeza nguvu kiasi gani, na unataka matokeo ya nguvu unayoiongeza yaonekane baada ya muda gani. Kwenye uwanjani au ukiwa unatengeneza kikosi, ukiondoa wachezaji wengi kwa mara moja, unatengeneza mazingira ya kuianzisha timu upya. Itahitaji muda mwingine wachezaji angalau wazoeane, wafanye kitu. Na imekuwa proven kwamba at least ili timu iweze kufanya vizuri kwenye mashindano mengi inahitaji wachezaji ambao wamekaa kwenye timu moja angalau kwa misimu miwili na kuendelea. Kwa hiyo ukisema unasafisha maana yake au unaongeza wachezaji wengi, almost tuseme labda nusu ya wachezaji waliokuwepo, inafanana na kama mtu ambaye anaanzisha timu kwa upya, kwa maana ya kuchukua watu ambao wanatoka kwenye maeneo tofauti na kuwaleta kuwatengeneza katika timu mpya. Walishafanya hivyo Young Africans, unakumbuka walipokuwa wanatengeneza hii timu yao ambayo ina sasa hivi, waliondoa wachezaji wengi sana. Kila mtu akawa anasema sasa wameondoa itakuweje itakuweje. Walichofanikiwa Yanga kusema kweli kwa sehemu moja kwenye ile idadi ya wachezaji waliowaondoa na kuwaingiza wengine, waliwachukua wachezaji ambao kwa sehemu kubwa walikuwa wanacheza pamoja. Ukiangalia kwa mfano kina Yannick washacheza kwenye timu ya taifa, sio? Kina Moloko wote wamecheza AS Vita, kina Mayele wamecheza huko, na mpaka watu wanasema timu imechukua watu wa Kongo kwa sehemu fulani, lakini umeona kilichotokea, yani baada ya kuwa wamechukua watu ambao wamecheza kwa sehemu moja kwa muda mrefu, wamekuja imekuwa sio kazi kuitengeneza timu walionayo sasa hivi. Lakini ukichukua kwa mfano wachezaji kutoka maeneo mengi mbalimbali tofauti, itakupa kidogo changamoto, kwa sababu hawa wachezaji wanakuwa wamekuzwa kwenye maeneo ya misingi tofauti. Kila taifa au kila sehemu mara nyingi huwa lina falsafa zake, na kila wachezaji kwa mchezaji mmoja mmoja huwa wana malezi ya kwake. Sasa unapotaka kuchukua wachezaji kutoka maeneo mbalimbali sana ukawaleta, unahitaji muda wa kutosha ili wachezaji watengenezee falsafa mpya ambayo itawaunganisha hao wachezaji kuwa kitu kimoja na kupata timu. Kwa hiyo kwa mantiki ya kusafisha kwa kuongeza wachezaji ni nzuri, na hii utaongeza wachezaji wangapi Itategemeana unataka timu yako ifanye kitu gani, inategemeana na lengo la timu. Kwa mfano kama Simba, ukiwasikiza kwa mfano viongozi wa Simba wanakuambia wao wameshafika hatua ya robo finali mara nyingi. Kutetea ubingwa hapa ndani ndio inaonekana kuwa ni kama kuna changamoto, na inaonekana Young Africans wanakwenda kutoa ubingwa mpaka maana tunasema mpaka mchezo wa mwisho atakapothibitishwa kama ni wabingwa tunasema kuwa ni wabingwa, lakini kwa asilimia zaidi ya 98 inaonyesha kabisa Yanga ni mabingwa. Wamekosa Simba kutetea ubingwa wao wa FA, wameishia robo finali ya Confederation Cup, lakini lengo lilikuwa ni Champions League kufika nusu finali. Kwa hiyo hii ilishuka chini tena kwa sehemu fulani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia malengo yao hayajafikiwa kwa sehemu ambayo waliyataka. Sasa kama malengo hawakuyafikia, ila kwa mfano kimataifa wamebakia pale pale kwenye robo finali, lugha nyepesi, wanahitaji kuleta wachezaji ambao wanaweza kuwavusha pale. Wanahitaji mwalimu pengine ambaye anaweza akawavusha pale. Kwa hiyo idadi gani wanaingia itategemeana na idadi ambayo wao wanaona walionao hawawezi kuwavusha hapo. Na hii inakwenda kwenye experience, kwa maana ya kwamba wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa wa kucheza mashindano pamoja na technical bench. Unazungumza nafasi ambazo zimeonekana kuwa zina changamoto, yani hazina mbadala zaidi ya mmoja au mbadala aliyopo anaonekana hafiti kucheza katika kufikisha malengo ya club kwa mfumo huo. Kwa hiyo usafishaji huo unaweza kuwa na tija kama watazingatia vitu vya kiufundi kuelekea msimu ambao wao wanakusudia kutimiza malengo ambao wamewekea na mwaka huu pengine hajafikiwa.
Kwa hiyo kwa kifupi ni wazi kwamba hili panga ambalo linapita kwa mfumo wa kusafisha huenda likawakuta wengi.
Sasa hiyo itawakuta wengi au itawakuta wachache, sio jukumu langu mimi.
Ila litapita.
Hiyo na ndio nasema sio jukumu langu mimi. Ukiwasikiza viongozi wanasema litapita. Na jana kama tulimsikia vizuri Try Again wakati anazungumza kuhusiana na masuala ya usajili, alisema watafanya usajili, yeye alitumia neno radi, usajili wa radi. Sasa usajili wa radi unapaswa kuonekana kwenye macho, na macho maana yake kwenye uwezo au wachezaji ambao watawasajili. Sasa idadi gani, ni wengi au wachache, itategemea na ripoti walizonazo kutoka kwenye technical bench, na wao pia wanatazamaje, na huyo mwalimu mpya ambao wamesema watasaidiana naye kwenye kusajili ataona wachezaji gani wanamfaa na kwa sababu wewe unaweza ukamwona kwa mfano mchezaji hafai, mwalimu ambaye umekuwepo, kwa mfano alivyokuwepo hapa Pablo kabla hajaondoka, huyo mwalimu anayekuja akaona huyu mchezaji mimi bana ananifaa kwa sababu naweza kumupgrade akaongezeka na akafanya kitu tunachokitaka. Kwa hiyo wewe ukafikiria kwamba ulitakiwa kumpunguza, lakini mwalimu akasema hapana, huyu abakie. Tumeona wachezaji wengi anatoka sehemu fulani anafikiria kama ameisha, akija sehemu fulani anakuta ana perform vizuri zaidi, au anakwenda sehemu, anatoka sehemu anaonekana ana perform vizuri, akija sehemu nyingine anakuta anashuka chini kwenye kiwango chake cha perform. Inategemea na uwezo wa mwalimu pia kuongeza, kupandisha viwango vya wachezaji au kutumia mchezaji alichonacho kutengeneza mazingira yeye kupata matokeo kwenye michezo yake. Kwa hiyo idadi gani hiyo itategemeana na ripoti ya walimu wa Simba walivyoiandika na wanavyoona pengine wanawafaa wachezaji wao kwa kiwango gani au hawawafai.
Na kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia Simba, unadhani kuna nyota ambao hata panga hilo liwe kali kwa kiwango gani haliwezi kuwagusa?
Ya, mimi sasa huo ni mtazamo wa kwangu mimi. Mtazamo wa kwangu mimi ninawaona wachezaji. Kwa mfano, huwezi kumuondoa goalkeeper kama Aishi Manula kwa sasa hivi. Kwa ukiangalia magolikipa waliocheza kwenye michezo mikubwa ya mashindano ya Afrika, utamzungumza Aishi Manula yupo. Huwezi kumuondoa mchezaji mwenye uzoefu kama wa Shomari Kapombe kwa haraka haraka. Kupata fullback mbili mwenye uwezo kama wa Shomari Kapombe unahitaji kwenda sokoni ukatafuta gharama kubwa sana, na pengine unaweza ukamkosa kwenye eneo la Afrika Mashariki, ukaamua kwenda kutafuta labda maeneo mengine ya eneo la Afrika Mashariki. Lakini unaweza ukapata changamoto kidogo kumuondoa beki kama Enoch Inonga kwa sasa hivi kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akikionyesha. Yes, bado si kwamba amefikia piki ya mabeki wakubwa sana tunazungumza kwa maana ya duniani, lakini kwa maana ya soka la Afrika ni mchezaji ambaye anaonekana ana uwezo wa kuweza kumudu soka la Afrika. Huwezi kumuondoa mchezaji kama binafsi yangu, mchezaji kama Sadio Kanouté ambaye ameprove kwamba Simba ilipokuwa imekosa huduma au inakosa msaada wa wachezaji wengine walipokuwa kwenye majeraha eneo la katikati, ameonekana yeye ndo kama vile ndio ufunguo wa eneo la midfield. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia wachezaji nitakwambia sidhani kama wanaweza wakaondoka kirahisi, akiwemo pia Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amekuwa akifanya vizuri, ingawa kwangu mimi nafikiri pia anahitaji msaidizi ambaye atamchallenge kwa kiwango cha kutosha.
Kwa tafsiri hiyo, kumbe inawezekana kauli hii ikawa inataja kusafisha na Ikawa ni mabadiliko ya wachezaji wachache tu.
Unajua, unaweza ukasafisha kwa maana ya kurekebisha.
Kurekebisha.
Kwa mfano, unazungumza Simba ambayo ina miss baadhi ya wachezaji muhimu kiperformance na quality kwenye baadhi ya maeneo. Kwa mfano mimi ukiniuliza Simba hawahitaji kusajili kwa mfano watu wenye kariba ya mawinga kwa sasa hivi. Ungeniuliza mimi ningekwambia Pape Ousmane Sakho aendelee kubakia kwa sababu kuwa MVP wa ligi kama ya Senegali alafu kuja hapa ni msimu wake wa kwanza tu, mazingira ni mapya, nilifikiri anahitaji muda mwingine wa kuendelea kucheza. Lakini hata namna ambavyo pengine technical bench iliona mchango wa Pape Ousmane Sakho, nafikiri ingetakiwa kufikiria mara mbili. Yes, Simba imekuwa na wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la forward line pale katikati kwa maana ya central forward. Lakini ukimwangalia Pape kwa asili yake ni namba 10. Kwa hiyo ukimtoa Pape ukampeleka kama anavyocheza sasa hivi wide, kwa maana kutokea kama winga au akacheza kama mtu ambaye anaingia anaweza akatokea kushoto akaingia ndani kulia, akatokea kulia akaingia na kushoto, unamweka mbali na sehemu ambayo yeye anaipenda. Ukiangalia magoli mengi aliyofunga Pape Ousmane Sakho na ukimfuatilia kwenye namna alivyokuwa anacheza huko alikotoka, ni mchezaji ambaye ni hatari sana ukimweka kwenye eneo la karibu na goli. Sasa ukimweka mbali na goli, maana yake anahitaji kufanya safari nyingi kwenda kufika kwenye ile eneo ambalo limekuwa kwake ni eneo la muhimu kiuchezaji kuliko eneo ambalo unampeleka. Na bahati mbaya amekuja kipindi ambacho sehemu kubwa ya wachezaji wa Simba wamepita kwenye majeraha, timu yenyewe imekuwa na performance ambayo haina consistency tangia mwanzoni mpaka hivi mwishoni imeendelea kuwa angalau inajaribu kuimarika, lakini angekuja kwenye kipindi ambacho timu imeimarika alafu akakaa kwenye nafasi yake, nafikiri kila mtu angemuimba Pape Ousmane Sakho. Peter Banda kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye kimakuzi ya mpira ndio anatoka kwenye mpira ule wa utoto anaingia kwenye mpira wa kuanza kukomaa. Kwa hiyo bado anahitaji muda mwingi wa kuendelea kubakia, lakini kwa maana ya kipaji, no doubt Peter Banda ana kipaji cha hali ya juu sana. Na kama ningekuwa ni mimi labda amepatikana mchezaji mwingine ambaye ana uwezo zaidi ya Peter Banda, ningemuongeza Peter Banda mkataba, alafu pengine ningemtoa kwa mkopo, alafu anavyoendelea nikafanyaje, nikamrejesha. Lakini kama wana uwezo wa kumvumilia akaendelea kubaki hapa hapa, nafikiri ni mchezaji wa kumpa nafasi acheze. Kimpa nafasi acheze, moja kati ya watu hatari sana Peter Banda ndakuweka. Mchezaji kama Meddie Kagere amepewa dakika chache sana mwaka huu za kucheza, inategemea na technical bench kwenye mazoezi ilikuwa inaonekana kitu gani kinafanyika, lakini bado dakika chache alizocheza ameprove kwamba anaweza kuweka mpira kambani. Nafikiri amefunga magoli kama 7 hivi. Sasa kama unahitaji quality kubwa zaidi ya Meddie Kagere, unaweza kumruhusu Meddie Kagere akafanyaje, akaondoka. Lakini kama unahitaji quality ya aina ya Meddie Kagere, nafikiri unahitaji kumpa Meddie Kagere muda wa kucheza na wala sio kumletea mtu mwingine mbadala. Kwa hiyo hiyo inabakia mikononi mwa Simba. Kwa Chris Mugalu daraja lake ni daraja la kubwa sana kwa maana ya mastriker, lakini majeraha yamemfanya ile fomu yake ikawa imepungua. Kwa hiyo nafikiri Simba wanahitaji kuongeza watu kwenye eneo la striking force yao, wapate angalau washambuliaji wawili ambao ama wana uwezo zaidi ya kina Meddie Kagere au basi awepo wasipungue chini ya kina Meddie Kagere. Eneo la midfield ya chini nafikiri Tadeo Lwanga pia amepitia changamoto nyingi za majeraha. Kwangu mimi nafikiri wanahitaji kiungo mwingine ambaye akisimama na mtu kama Sadio Kanouté au Jonas Mkude wanaweza kufanya kitu kikubwa. Namzungumza Mkude kwa sababu kwa viungo wa ndani huwezi kumuondoa Mkude kama mmoja kati ya viungo ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nafikiri wakiongeza mtu mwingine ambaye ana uwezo mkubwa zaidi anaweza akatoka hapo akaisaidia Simba kwenye eneo la midfield na kazi ikawa bora na kubwa zaidi. Na vipi, mbona tumevamiwa na Steve hapa?
Hapana, hatujavamiana.
Washauri Simba wakati wachezaji wangapi?
Eh?
Maana Mo Dewji amesema atasafisha, safishe wangapi?
Nikisema ni mshauri Simba wakati wachezaji wangapi itakuwa nimemkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile ni benchi la ufundi la Simba na viongozi wa Simba. Kwa sababu mimi kwa ushauri wangu ni kwamba Simba tangia misimu mitatu ambao wamecheza wamefanya vizuri sana, wamepatia maendeleo vizuri sana viongozi, na ndo klabu ya kwanza kufika robo finali klabu bingwa, ndo klabu ya kwanza kufika robo finali shirikisho. Kwa hiyo mimi naona kama nimemsikia leo
Warekebishe wapi?
washambuliaji warekebishe, beki iko vizuri, sema anatakiwa atafutie yule Inonga mbadala. Ila mimi ni mshabiki wa Manchester.
Pole.
Asante.
Sawa, na Mwamnyanyi, sasa tukiwa tunamalizia malizia, kwa namna ambavyo unaitazama Simba, watani wao, namna ambavyo wameimarika Yanga, unadhani kuimarika kwa Yanga kumeiamsha Simba na kunaweza kuwafanya wakafikia kwenye malengo yao ya kufanya vizuri kule kwenye mashindano ya kimataifa?
Kila kitu huwa kina chachu. Chachu ya mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga, hauwezi kaondoa, obvious, kwa sababu ya historia ambazo wameziweka, ukubwa wa umri walionao, miaka zaidi ya 80, vilabu vikubwa, maana yake unazungumza moja kati ya vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika, na pengine hata ukilinganisha na timu zingine za Ulaya bado utasema kwa umri hizi timu ni kubwa. Huwezi kulinganisha Simba na Yanga labda na Man City kwa umri, lakini kimaendeleo huwezi kulinganisha Simba na Yanga na Man City, kwa maana kwamba hawa wamepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo ukiniuliza ubora wa Young Africans au kuimarika kwa Young Africans kunafanya kuiamsha Simba, ndio maana Young Africans pia waliamshwa kwa kuwa waliona Simba iliyokuwa imeimarika. Kwa hiyo ni vilabu ambavyo vinachagizana kwenye namna ambavyo vinaweza kuongezeka kwa ubora. Huyu akiwa bora sehemu fulani, huyu anaona no, lazima yeye nikawe bora zaidi yake mwenzangu ili na mimi nisogee. Lakini katika ubora ambao wanautengeneza wote wanalenga katika malengo yao. Na malengo yao, lengo la kwanza ni heshima ya ndani. Ukishaipata unaanza kuangalia kutoka nje. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano Simba wanachofikiria saizi ni kama vile wanaangalia zaidi Afrika. Yaani namna gani ambavyo wanaweza kuendelea kucement jina lao kutoka nafasi ya 12, 13 waliopo kwenye renki ya vilabu Afrika. Nafikiri wanahitaji kuimarisha ili kusogea mbali zaidi, kusogea juu zaidi. Na wanaamini Simba kwamba inawezekana wakaenda wakaleta kombe hapa. Sasa ukisikiza kwa mfano kuna kauli za watu ambao ni wasemaji wa hivi vilabu. Ukimsikia mtu kama alivyokuwa anazungumza Haji alisema kwa kumnukuu kwamba Young Africans itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Sasa ukisikia kauli ya namna hiyo, maana yake ni kauli ambayo inatoa picha ya malengo ambayo hivi vilabu vinajiwekea, pamoja na kuwa vinashindana wenyewe kwa wenyewe kwamba nani hao wa kwanza kuleta hiko kikombe, lakini kwa kutamka hivyo maana yake ni kwamba wanaonekana wako tayari kupambana ili kuleta hicho ambacho wengine wanafikiria. Na nafikiri kwa timu za Afrika kurudisha kombe, kuchukua kombe la Afrika na kuleta nyumbani kwenye nchi ndio kitu cha heshima kubwa zaidi kwenye nchi yako. Sasa baada ya hapo utacheza sasa kwenye vilabu bingwa vya dunia. Unamuona kama Ahly akicheza na timu kama Bayern Munich, wamekuwa wakicheza na mataifa tofauti, TP Mazembe wakati ule wakicheza na vilabu vikubwa. Ndio maana ya thamani ya kuwa club. Yaani ukishamaliza ndani unatoka nje, ukitoka nje unazungumza habari ya sasa kuonekana duniani. Leo hii ukisema historia ya TP Mazembe duniani haiwezi kufanana na Simba na Yanga, ingawa Simba na Yanga wana historia yao kubwa ndani ya nchi. Ukizungumza Al Ahly haiwezi kufanana na TP Mazembe kwa sababu Ahly nao wamefanya vizuri zaidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo kila mtu anasogea kwa kadiri ambavyo ubavu wake unamruhusu, lakini kauli ambazo wanazitoa, kwa nimetolea mfano Haji, inaonyesha malengo walionayo hivi vilabu. Sasa wanayafikiaje? Ndio moja kati ya chachu ya kuyafikia ni kuchagizana hapa. Wakati wewe unafanya vizuri, mwingine anaona niboreshe zaidi. Ni kama tu watu wanaofanya innovations, wanaofanya uvumbuzi, sayansi na teknolojia. Zamani kulikuwa kuna simu yenye line moja, zikaja simu zina line
Yenye mkongo.
Kwa mfano mimi nilianzia na simu moja, kampuni moja ilikuwa imejikunja namna hii kabla hata ya zile za kubwa zenye kidole kirefu hivi. Ukianza kuangalia matoleo ya kule nyuma mpaka alipofikia saizi, manake ni kuoppose mawazo ya mwenzio. Anasema development is to go against the option of somebody else. Yani wewe unayaona uwezo wa mwenzio, alafu unajaribu kuangalia namna gani uboreshe zaidi ya vile ambavyo alifanya. Yeye atakuona kama umekwenda against, lakini ndio tayari umeshaboresha zaidi ya kile alichokifanya. Kwa hiyo wakati unaboresha, mwingine anaboresha, anaboresha. Ndivyo hivyo kwenye vilabu pia vya mpira. Wakati umemchukua mchezaji anaonekana ni wakariba bora, huyu mwingine anamtafuta mwingine tena wa juu yake zaidi, si ndio? Tulikuwa tuna watu wanamuimba kwa mfano labda misimu iliyopita walikuwa wanamzungumza Meddie Kagere, Meddie Kagere, si ndio? Sasa hivi watu wanamzungumza labda Fiston Mayele. Miaka ya nyuma kidogo walikuwa wanamzungumzia Emmanuel Okwi. Nyuma kidogo walikuwa wanamzungumza Kipre Tchetche. Hivyo hivyo kila mtu anaangalia wapi aboreshe aweze kusogea. Kwa hiyo ni halisi kwamba Yanga anapofanya vizuri ni chachu ya Simba pia kujitathmini na kufanya vizuri. Simba anapofanya vizuri pia ni tathmini ya Young Africans kujitathmini na kufanya vizuri. Na hii inachagizwa na ile hali ya utani wa jadi wa hivi vilabu.
Shukrani sana mama.
Karibu sana.
Naam, huyu ni Geofrey Mwamnyanyi, mchambuzi bora kabisa wa soka nchini Tanzania, akieleza namna ambavyo hili ambalo tumeliweka mezani juu ya kile ambacho kinatajwa kama safisha safisha huenda ikapita ndani ya klabu ya soka ya Simba, kama ambavyo tumenukuu chapisho ambalo limewekwa katika mtandao wa kijamii wa Twitter na rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji. Na mimi ni mwamuzi wa kati na hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Na kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi waone Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembelo Cargo, ambapo ukihitaji kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania, basi waone Mapembelo Cargo uweze kusafirisha mzigo wako kwa wakati, kwa usalama na uhakika zaidi. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, viatu vikali, raba kali, na kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bone Shell. Tunao pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, jirani na kituo cha mabasi madogo ama daladala cha Buguruni Chama. Na kizuri ni kwamba wanatoa nafasi kwa wateja wao kuweza kuwekeza kidogo kidogo, na ukiwekeza basi ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanasogeza mzigo wako mpaka nyumbani kwako, wanakusafirishia uwe uko Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Tunao pia Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Mnyama Simba, na maduka yao yanapatikana Tanzania nzima. Na kumbuka vile vile pia tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wa kati, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.